Guo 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 guo. Nĩ mwakena mwĩnama kuona deputy president gũkũ aũkĩte kwaria ndeto cia kawa nĩ ũndũ mwega kana ti mwega? Moniai na njara, moniai na njara. Kwanza nataka kuwashukuru wakulima kwa sababu najua mlikuja mapema na ndio maana tumebadilisha program kidogo kwa sababu moki nikeukaga na ndwe na nimbisemwe murenda kuthikiriria deputy acoke ni aku decide uria acio engi makwaria. Your Excellency, I want to thank you kwa sababu umechagua hii mkutano ya wakulima wa Embu ukuje hapa ikiwa ya kwanza katika Mount Kenya. Nataka kukushukuru sana kwa sababu umetushikilia tangu uingie ukiwa deputy. Najua uko na miezi kadhaa, lakini umekuja hapa mara kadhaa tangu kuwe deputy, na tunakushukuru tondu wi murata wa truetu muvurire ikaruvi. Sir, I want to promise you kwamba sisi watu wa Embu kuna kitu moja tumesema. Tumesema tutafanya kazi na serikali ambayo wewe uko. Tumesema tutawashikilia ndio sisi tuweze kupata ile tulikuwa promise na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Kana tiguo twaugire? Kinde tutiaugire ni tunyitirira thirikari ya William Samoei? Na ngimwira ni mami wenyu na uria ucuritie igoti kwa nyukwa nĩ kendwe nĩ baba. Sasa tunasema asanti, umekuja hapa siku ya leo, na tunajua kuna siku ambayo president mwenyewe atakuja. Wewe ni John the Baptist, John Mubatithania, kawa ukambere ya munene katia. Na tukwambie kwa sababu wewe ni neighbor hapa, tunashukuru kwa sababu hata tukiwa na shida na tukukose Nairobi, sisi tutafunga barabara hapa Mutondore, tukwambie usimame kabla uendelee, ututatulie shida zetu. Kanateguo. So we are happy and we appreciate that. Mimi sitaongea mengi kwa sababu imeongewa, ila tu ni kushukuru kwa sababu tulikuwa na cooperative karibu ikue auction inaitwa Gakondo. Na Gakondo ilikuwa na loan na ikawekwa kwa gazeti inaenda. Na kama sio wewe, hiyo factory ingeenda, Your Excellency. Kwa hivyo wacha nichukue hii jukumu ni kushukuru for supporting us and making sure that auction did not happen. Kana tegua aremi a Gakondo. So tunakushukuru sana. Pia umesikia tuko na malon kadhaa. Na katika Embu County hii 2024-2025, Your Excellency, we have produced over 10 million kilos of coffee from Embu County. Na hiyo kahawa yote tunataka kuwa ikuwe inakuja hapa kwa mill, tunaimili yote pamoja kama vile wanafanya kule Kirinyaga, ndio tuweze kufikishia mkulima bei mzuri kwa mfuko yake. Mimi nataka kukuomba kwa sababu umeingia hapo. Umeona kwamba number one, tuko na hiyo loan Mheshimiwa Karemba ameongea juu yake ya over 180 million. Katika zile maloan muna waive, tunakuomba ya mill ichukuliwe priority, ndio cooperative ziweze kuleta hiyo kahawa yote hapa, we mill from here then we market. Your Excellency, tuwaiviwe hiyo loan, turivire roni ruu nigetha tuvote kuthie na mbere. Niguo murenda? Ni murenda roni rurivwe? Tonania ina njara. Number two, Your Excellency, umeingia hiyo mill ukaona hatuna enough storage area. Mimi kama governor nimetenga 25 million ya kujenga another warehouse, store kubwa kabisa, ndio tupate mahali ya kuweka kahawa yetu. Lakini nataka kukuomba Your Excellency utuongezee another store. Pia utupatie kitu inaitwa color sorter. Hiyo color sorter ndio mambo yote. Tukipata hiyo, our mill will be up to standard. Ni murenda twetie indo icio? Turamwitia store na color sorter, ni twetikaniria.
Pigeni makofi. Pia Your Excellency, nataka kuongea juu ya mbolea, fertilizer. Wakati tulitengeneza serikali, the first round ya fertilizer ilienda mzuri kwa sababu tulikuwa cooperative inalipia wakulima fertilizer yao, inakuja inachukua na malori, inakuja kwa factory directly, kwa cooperative. Hii iliisha, haijaenda mzuri, hata hii msimu haijaenda mzuri. Kwa nini? Ministry ya Agriculture wamesema lazima mkulima alipe yeye mwenyewe directly, atumiwe ile e-voucher kwa simu na aende ajichukulie hiyo fertilizer. Shida ni moja, wakulima wengi ununuliwa hiyo fertilizer na cooperative, alafu wakilipwa kahawa wanakatwa, kana tiguo? Kwa hivyo tunataka fertilizer ya kahawa ichukuliwe tofauti na fertilizer ya kupanda mahindi. Iwe inakuja directly kwa cooperative, cooperative inalipa, mkulima anakuja anajichukulia fertilizer yake kwa factory, na tunataka iwe inafika wakati ufaao, isifike kama mvua imeisha kunyesha. Kana tiguo turauga? Hiyo ingine, Mheshimiwa Deputy, wacha niongee mambo. Mheshimiwa Karemba ameongea sana mambo ya maziwa na ningetaka kuongezea. The national government tuliongea na wao, nikaketi na minister, wakaniletea team, tukazunguka kwa cooperatives za maziwa, tukafanya kitu inaitwa assessment. Out of 22 cooperatives, 15 zilipitishwa kupatiwa coolers. Your Excellency, nataka kukuomba coolers hizo zote tumeambiwa for 15 cooperatives zile kubwa kabisa katika kaunti yetu ya Embu, tunakuomba uhakikishe zimefika ndio wakulima wetu waweze kuendelea na ukulima wao wa maziwa. Pia Your Excellency, nikiongezea mambo ya barabara, mimi nimeona kule Kiambu barabara ya Mau Mau inatengenezwa. Nimeona kule pande ya Nyeri, Murang'a, barabara ya Mau Mau inatengenezwa. Wewe ni jirani yetu, unajua vizuri kwamba hata Embu, hata Tharaka, hata mahali inaitwa Meru kulikuwa na Mau Mau. Ukitoka pande ya Manyatta, pande ya juu along the forest belt, utoke mahali inaitwa Ngenda, ukuje Ngandore Ruguru, ukuje hapa Gaturi North, ukuje Kagaare North, hiyo yote ni Mau Mau. Na tuko na barabara ambayo tunataka ushughulikie iwekwe lami kama zile zingine za Mau Mau. Kana teguo? Tondu anatwe ni twetirie wiathi, kana atia? So nataka kukuomba pia mkifikiria mambo ya Mau Mau, kulikuwa na Mau Mau hata huku kwetu Embu. Tafadhali tutengenezewe barabara yetu na tutashukuru sana. Ya mwisho, Mheshimiwa Deputy, umeona kila mahali watu wanatengenezewa dual road, dual carriage, dual, dual, dual. Katika hii awamu yako ya kuwa deputy wetu, na tunataka uendelee hata 2027, kutoka kule Makutano kwenda mpaka Meru, hiyo barabara, Your Excellency, sukuma ikuwe duo kama zingine. Kanate kuo, ndio hata sisi tusikie tuko kwa serikali. Kama kuna duo inaenda huko Nyeri, hata huku tunataka duo inaenda mpaka wapi? Meru. Ndio hata sisi tusikie tuko. Na najua utaweza. Na ningetaka kukumalizia na kukwambia, you are a great leader, Your Excellency. You are very intelligent. Oyo yani athakoragwo aĩ ũguo. Ndũngĩmwĩra ũndũ akariganĩrwa rũciũ. Na nĩ aici gũtũteterera. Kangwĩre na Kiembu tondũ wĩ mwana wetu. Oi my brother, tũtetagĩrĩre piu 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 twĩ ta andũ a Embu. Waũkĩra ũkĩaria cia kũrĩa kwĩngĩ ũkaririkanaga Embu wa mũthenya. Na tuĩte tũkũrekereria. Nĩ tũkũmũnyitĩrĩra.
Tamonia ina njara, tamonia ina njara, tamonia ina njara. Asanti sana. Your Excellency, now it's my pleasure to welcome you. Na ukikuja nikwambie hawa watu wetu wamekaa hapa masaa wakikungojea. Mbere ya uma voga gutugurira gasonda munene wetu. Vai nĩ tũgũcokeria ngatho tondu nĩ tuice wĩ mũtana. Ngai akũrathime. Tafadhali simameni tukaribishe Deputy President Kithure Kindiki hapa Embu. Karibu Your Excellency. Thank you very much. Asante sana. Thank you.
Haya, haya, haya. Thank you very much. Embu.